Unajua wanangu, mimi sijapata bahati ya kusoma, ndio maana napambana nahangaika na hii nyinyi msome. Babangu hakunipa bahati, ndio maana mimi napambana nahangaika, nyinyi wanangu msome ili mnitoe kimasomaso. Unajua kimasomaso, kimasomaso wanangu msilione maso, kimasomaso wanangu msilione maso. Akasadi pale, okay. Okay. Vitu vinawezekana.
Najua unachowaza baba. Jikune mkono unapoishia. Ukizidisha utavunjika. Siku hazifanani baba.
Very smart. Okay. Sawa. Mamangu, tunafanya fanyaje hapa?
200 mpe kaka, 300 mpe mimi.
Okay, sawa. Sasa kutokana na iliyopo, we kula hiyo. The same na we kula hiyo ya tatu, the same. Hii mimi nitakula sigara.
Mlevi anaishi kwa bajeti. Nitegemea kwa familia duni.
Baba, tunakupenda sana.
I love you too. Okay. Kama hapo. Chap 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 chap. Twende. Mimi watoto na.
Chita. We Chita. Babani. Babani. Chita.
Kazi yangu ya dukani, oh, yaiweka matatani, oni hudisha nyumba wengi wa jirani, oh, wengi wa jirani.
Yaani bora tumekutana cha pombe mkubwa wewe. Nasikia sikia tu taarifa zako huko. Kumbe ni kweli umekuwa mlevi mbwa. Ehe, mimi nataka unipe huyo mwanangu nikamlee mwenyewe. Mtoto wangu mimi hawezi kulelewa na wewe. Utamfundisha nini labda? Utamfundisha nini zaidi ya kulewa tu?
Mama, hem tuache kidogo. Usimsumbue baba wangu. Ni heri kulelewa na baba kama huyu, mlevi, mbwa, kuliko kulelewa na mama asiyojielewa.
Correct genius. Kumsan, my son. Umefanya vizuri. My princess, hebu mpe na wewe.
Huyu baba bora, sio bora baba.
Umesikia? Umesikia watoto wadogo wenye akili timamu kichwani kwao walivyoviongea. Umeona namna ninavyowalea vijana wangu? Wako sawa, wako sambamba. Sio sawa sawa na wewe. Sasa nisikilize. Wewe endelea na huduma uliokuwa umeianzisha, niliyokukuta nayo, nikakurekebisha ukaendelea nayo. Sasa wewe endelea kuuza mwili wako kwa Basava. Endelea kuuza mwili wako. Sawa? Kama ukikosa wateja, watu wanakopa, wakopeshe. Sasa ila nakuomba kaa mbali na familia yangu kima wewe. Kaa mbali na familia yangu. Stay away kabisa. Sawa? Nimesema hivyo. Hey, let's go.
Unaambiwa yote yako ya kwako yanakuhusu nini? Sema yote yako ya kwangu nakuhusu nini? Fanya yako yangu yawezi, fanya yako yangu yawezi, fanya yako yangu. Haki mwana changu sio cha kwako mwana, haki mwana changu sio cha kwako, haki mwana changu sio cha kwako mwana, kimwana changu. Unajua, nikikuangalia, nikikutazama, nikitoa macho namna hii, naona kabisa kuna kitu uko nacho unataka kuzungumza. Okay, zungumza.
Nipe mtoto wangu, la sivyo nitaenda kukushtaki. Unajua kabisa mtoto wangu ni hajafikisha hata miaka 7, alafu unajifanya baba bora.
Unajua wewe unanichekesha, yaani hicho unachokizungumza unanichekesha kwa sababu wewe mwenyewe ulikusanya barika zako hapa ukaondoka, eh? Leo hii umekuja hapa unanichekenyua, yaani unanichekenyua. Mimi nikamlea mpaka pale alipofikia, alafu nakuja kusema oh, nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu, kisa umeolewa huko, umeachika, eh? Umeachika, ushaachwa, ndio ukawa unakuja umfuate mtoto. Sasa kwa kwambia kitu kimoja hapa, niongea haraka haraka ili unielewe. Ulimwacha mtoto akiwa mdogo, lakini mimi nikamlea mpaka leo amefika miaka 7. Sasa hii miaka 7 atakuwa na tena mpaka atakuwa mtu mzima na atakuwa mama, atakuwa mtu mkubwa. Wewe ninachokushauri, endelea na mambo yako kwa masava.
Utamleaje mtoto wangu kutoka kwenye mipombe? Mshenzi wewe. Huna sifa za kuwa baba bora. Wewe ni mlevi tu, mlevi mkubwa wewe. Huoni hata aibu?
Okay. So let me express. Wewe usichokielewa, mimi niko sawa, niko timamu, niko vizuri, sina tabu. Watoto wangu wana enjoy. Hiyo nakupa, wanaenjoy vizuri kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe hicho unachokisema unaelewa. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuwa baba bora. Mimi nitakuwa baba bora mlevi mimi hapa, sawa? Kwa sababu wewe ulikuwa unamwacha mtoto unaenda klabu, wewe uendelea kwenda klabu la Casa de Papel, wewe kaendelea kufanya mambo yako, mimi watoto nitawalea wewe na watakuwa wakubwa, hiyo haina shida. Wewe kafanya mambo yako.
Unafikiri naweza nikakubali? Naenda kukushtaki. Wewe unaweza ukamlea mtoto wangu wewe? Mlevi wewe. Siwezi kukubali. Lazima nimpate mtoto wangu.
Unanichekesha kweli wewe. Jamani, sio kwa nini ni moyo binti jamani. Hawa na kembaba ako vipi hawa? Wana roho mbaya, roho ngumu kweli kweli yani. Sio naongea nje huyu. Umeachwa wewe. Kubali, kubali. Utampata kupenda kwa dhati. Amekuacha wewe, umeachwa. Kubali, kubali. Utampata anayekupenda. Mama yangu. Samahani. Kazalia lakini Majuma ndo nimerudi. Mchelewe nyie kuja kuomba chumvi mara nini? Niko leo mwenyewe. Mje mseme. Oh, wambaya wamea Wambeya, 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 wambeya. Wambeya, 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 oh, oh, oh. Wambeya, wambeya, zom, zom, zom. Wambeya, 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 oh, wambeya, wambeya, wambeya. Twalilo langu langu jicho langu jicho langu jicho sinyanyue mdomo wangu.
Shikamoo baba.
Marhaba my son. Yaani nikukutazama hapa kukuangalia namuona rais ajaye, president. Kwa kweli hili wanangu nimezaa. I said salute. Asante. Kwa sava. Hebu najua umewahi lakini mambo bado yako sawa. Na kama 15 minutes only kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo vua vitu vuta subra.
Tunahitaji msaidizi baba, ila usitumie nguvu sana. Wanawake walikukimbia leo, kesho atakuja kulia kilio cha mbwa koko.
Very smart. Very genius. Smart boy. Okay. I say, Mungu amenipa uzao na nimezaa mtu kitu. Good son. Okay. I see that, my son. I get you. Wambea, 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 wambea. Kilele cha mnazi katikati kina makoloma.
Kilele cha mnazi katikati kina makoloma.
Mnazi. Kuma.
We kilele cha mnazi katikati kina makoloma.
Kilele cha mnazi katikati kina makoloma.
Mnazi.
We katikati, we katikati,
Makoloma.
Makoloma.
we katikati, we katikati, we katikati, we katikati, we katikati, we katikati.
Makiloma. Makiloma. Makoloma. Koloma. Kula makoloma.
Umefahamu vipi hapa?
Nimeulizia tu huko kwa watu majirani, ndio nikaelekezwa hapa.
Ah. Oh. Oh, uliulizia kwa jina gani mpaka ukuelekeza?
Kwa jina sijajua, ila nilivyoelekeza kwamba yani nilivyo tu elekeza kwamba kuna baba fulani hivi na watoto wake wawili, ndio akauliza kwa ule cha pombe, nikasema ndio. Kwa hiyo nikapajua hivyo.
Sasa ndo hapo nijua huko. Ukisema naenda kwa yule Chapombe Tita, mtu wa hewala, basi unakuwa umefika. Karibu sana.
Sawa. Ila
Si ndo siku hizi unaniletea dharau, si ndio? Si ndo tumekubaliana saa ngapi kufika hapa, si ndo sasa hivi ndo unafika? Yes, ndo tumekubaliana mapema, wewe umenigandisha kinoma, mimi muda wote nimekaa hapa. Alafu mimi si ndo naongea, wewe ndo unanikalia kimya au ndo kwa sababu umetoka kwa bwana wako?
Kwa hiyo ndio umeamua uniambie maneno kama hayo? Nilikuwa kwa yule mtoto ambaye namfundisha ambaye ni mwanafunzi wangu. Kwao nimempelekea chupa yake alisahau jana shule, alafu ananiambia maneno kama hayo. Kwa hiyo siku hizi mimi nishakuwa malaya kama wewe.
Si ndo sitaki kunipandisha sauti. Si ndo sipendi maneno yako ya kejeli. Wewe unaniweka muda mrefu hapa afu ndo unaniletea dharau. Sikia. Usipojirekebisha hiyo tabia yako, nitakuja nikuumize, mjinga. Ndo ujirekebishe tabia yako.
Okay. Ah! Hii dunia ina gari. Dunia ipoje hii? Eh? Bwana wako amebadilika siku hizi, wanawake wa roho mbaya sana. Huyu mwanamke ambaye kaenda rehema uchungu kaupata, anachukua kiumbe kama huyu anakuachia bwa. Eti mimi ndo nimlee. Bwana kilo. Hivi wanawake wakoje hawa? Hivi kuna wanawake au kuna viumbe vingine? Mimi naona siku hizi wanawake hamna. Wanawake wazuri wazuri wameolewa, amebaki maduka embe anahangaika na mwanangu nitamlea. Wanawake wazuri wazuri wameolewa, kwa masama amebaki maduka embe anahangaika. Wanawake wazuri brother, hamna wanawake siku hizi. Haki ya Mungu nakwambia brother, wanawake nakwambia kitu kimoja, wanawake wa roho mbaya sana. Akuona hapo unahangaika, ila ukimtia mwanamke hivyo, watoto wenyewe siku hizi hawa hata wana uchungu, wakipigwa kisu kamtoa, kamchukua mtoto kakutupia, na usizani nitamwangusha, yuko salama. Binti yangu ya kike atakuwa. Wanawake wazuri wazuri wameolewa, amebaki madunga yanahangaika na ndo hayo unayoyaona yanatupa watoto. Anawaambiaje? Nyinyi wanawake siku hizi si mnatumia visu, unachao chop umemtoa eh? Una uchungu ndio maana unamtupa, sawa, ila mimi nitamlea na atakuwa binti yangu na hawezi kuwa kama nyie. Weko daji, haina shida. Sasa tokee kima nasema oh, mwanangu mimi uende dawati uende kisturi, atoke mtu hapa. Oh, sorry wa. Okay. Nzuri hiyo. Nimeipenda. Okay. Sukutua. Okay. Yawajibu la bori. Safi. Safi. Nimeipenda wanangu. Sasa mimi wanangu na wazo. Sasa my prince and my princess, mimi kuna jambo nahitaji niwafanyie. Sawa sawa. Nahitaji niwafungulie mfuko.
Watoto Fund. Unajua wapi? Huko UTT.
Baba, UTT ndo nini?
UTT ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Dhumuni kuu ni kuanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja katika nchi hii. Lengo kuu ni nini unajua? Lengo kuu ni kuwawezesha wananchi kama sisi kuweka akiba wanangu, kwa sababu akiba haiozi. Lakini pia unaambiwaje, haba haba hujaza kibaba. Na kuna wakati kadri unavyoweka mwezi wanakuwekea kidogo, ukiweka mwezi wanakuwekea kidogo, hakuna wakati. Sasa haba haba hujaza kibaba, haba haba hujaza kibaba, haba haba hujaza kibaba. Sawa? Okay. Naona hapa shamaliza eh? Vijana baadaye mwende shule. Hauna tatizo.
Baba, afu mtani alinichukulia vidude vyangu vya shule.
Baba, huyu hapa muongo, usimsikilize, ni huyu muongo.
Unasemaje? Okay. My princess. Achana naye. Unajua kakako na shida yake, unaelewa eh? Kwa hiyo tumwache. Mimi kununulia kila kitu unachokitaka, sawa? Sawa. Ogopa. Hii hapo. Asante. Okay, maliza wewe. Piga bali. Na utobo. Mwa shule sasa hivi. Sema haba haba hujaza kibaba.
Kwani mwana kwetu vipi? Maana naona sikuelewi. Umejikunyata muda wote, watu tumekaa hapa wawili lakini hamna hata maongezi hapa. Kaa tumekaa mabubu.
Chita hataki kabisa kunipa mtoto wangu. Na unajua kabisa sasa hivi kizazi changu kina tatizo. Kiukweli najikuta nina hamu sana kuwa karibu na mwanangu. Mtoto wenyewe naye huyo huyo mmoja tu. Lakini Chita hataki kabisa kunielewa.
Maana hata sielewi nianzie wapi kuzungumza. Sasa ila hayo yote uliyataka wewe mwenyewe. Kumbwagia mwenzako mtoto miaka yote hiyo, tena ukadanganyika na kile kisharobaro kinachovaa cheni na visaa, ukaenda huko kakuharibia maisha we, kakupukutisha, umefuba, umepauka pia, hapo ulipo mwepesi kama mpira wa makaratasi. Yaani yule baba ana haki ya kukunyima mtoto, hata kama ndio mimi sikupi mwenzangu. Kagaragara naye pale miaka yote anaye. Leo hii uje wewe ulikotokea, ngwangu uje kumchukua mtoto wewe kuweza. Hata ningepondo wewe kuweza. Eh?
Kwa hiyo unanichamba au utanisaidia kutatua tatizo langu?
So nakuchamba. Mwarobaini mchungu lakini pia dawa. Nyie wanawake sasa hivi ndio mlivyo. Yaani pale tena ulipoenda kumwacha yule mtoto ndio kaona umemaliza mwenyewe, ukahangaike, ukadanguke huko, ukamalizie usichana. Sasa hivi umeona sasa yamekushinda ndio unarudi tena kuja kumsumbua mwenzio. Mimi mwenzako mimi unavyoona umapepe wangu wote huu, lakini eti kumtelekeza mtoto wangu. Ah, kama mwenzangu. Kabisa mtoto wangu nimeenda leba nimesukuma ukuta, siwezi. Ndio nilikushangaa kwanza wewe ulikuwa, yani ulipata ujasiri gani wa kumtelekeza mtoto pale? Mwenzangu kukwambia.
Usikizi. Ah! Uzaima, uzaima, uzaima wa mama. Ah! Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi, umeenda kuishi mbali nami. Ha, ha, ha. Chap, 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 chap. Ule mwai shule. Apenda tambi eh? Tamu.
Wewe Gumu, njoo hapa.
Hivi wewe mwanamke una akili gani? Eh? Yaani bado wazo ufikirie ulotukuna hapa pia sisi viumbe binadamu kama wewe usalimie eh? Wanangu habari zenu, sita mzima. Lakini wao wakuja tu wanakaa kuna makopo vile eh? Ah, si mwanamke gani mimi?
Wewe Gumsani, njoo.
Ah! Wewe mwana kamsikiza mamako. Ah, mbele kwa mbele haturudi nyuma hapa. Endelea kula.
Kwa nini kila nikikuletea zawadi zangu nazikataa Gumsani?
Hizo zawadi zako nazitoa kama rushwa. Unataka kuniiba wewe.
Hapana, mimi siwezi kuiba. Mimi ni mama yako, nimeweza kuweka tumboni miezi 9. Nawezaje kuiba?
Yule ni baba bora kwangu na wewe ni mama mzigo kwangu.
Unamaanisha nini?
Sitopokea tena zawadi zako mpaka nijue unafanya kazi gani.
Wewe usitaki kutuchanganya sisi vichwa vyetu. Usituchanganye kabisa. Wewe unachokataa kwenda shule kitu gani? Eh? Mtoto mdogo mno hapo ulipo unakataa kwenda shule. Aya, wewe unategemea kuna kazi gani ambayo utafanya wewe? Kwa mfano ndio uendi shule sasa, nani atakupa kazi wewe ufanye? Maana mimi nakuonaona tu kila siku asubuhi kunapokucha lazima kutakuwa tu kuna vipingamizi ili mradi tu usiende shule. Au unataka kitu gani?
Na mimi nikuulize, wewe umesoma na umeishia darasa la ngapi? Ukoo wetu umesoma, familia yetu imesoma, au kama nawe umesoma umeishia darasa la ngapi? Tusitake kuchoshana hapa. Mimi nimeshasema sitaki shule. Nadhani unanielewa.
Awe, kunja nima. Huna hata aibu. Unaongea kabisa mdomo unaupepesa mtoto wa kike. Wewe umesoma. Wewe ulimpa mimi mamangu hela kunisomesha? Eh? Au babangu ulimpa hela kunisomesha? Ila sisi ndo tunahangaika hapa, tunapambana, tunaenyeka vijasho mpaka vya meno ili wewe uende shule. Wewe wakunipa mimi maneno kama hayo, si ndio? Ah, kwa hiyo kama mimi sijasoma.
Na mimi sisomi. Uko mzima wewe hujasoma.
Nisikize nikwambie, humu ukai. Yaani watu tunahangaika kulipia kodi humu. Tunahangaika, yani hatujasoma lakini unavyoona hapa tunaishi kwenye nyumba, tuishi kwenye karavati. Sisi tunaelewana, eh? Tunaishi kwenye nyumba na tunalipia kodi. Haya, kwa mfano tukuachie wewe siku sasa hapa na wewe ulipe kodi.
Ache. Ng'ombe halazimishi kunywa maji, akiwa ana kiu atakunywa. Salha, soma uwe daktari, usiposoma utakuwa changudoa. Kazi kwako Salha.
Si Sio kwa, nenda shule.
Siendi.
Nenda shule. Afu mtoto huyo unaona mzee vibaya. Kila siku yeye tu mpaka wenzake wanakuja kumzodoa, hana hata aibu. Na wewe wako usifike shule. Tunakuozesha wewe.
Maua mazuri yapendeza, ukiyatizama yanameremeta, hakuna hata moja lisilopendeza. Ukiyatizama yanameremeta, hakuna hata moja lisilopendeza. Sai zu we baba yukilia we, zu we baba yukilia we. Toka mbali kutafuta uwazuri atamani, zuzu we baba yukilia we. Namna hii maua mazuri yapendeza, yeah, yeah. Maua mazuri yapendeza, ukiyatizama yanameremeta, hakuna hata moja lisilopendeza. Yo yo. Oh, pendeza, maua zuri pendeza.
Stop that thing. Yaani ukiniona vipombe pombe vyako unaweka kwanza pembeni, maana mimi mwenyewe hapa ni pombe tosha. Hivi we baba, unaniona kwanza? Unaniona? Sina kucha. Kucha za kukuna walevi sina. Wewe kinachokufanya ukamng'ang'ania yule mtoto kitu gani? Eh? Unamng'ang'ania mtoto kitu gani? Mwenzako anamtaka mwanae, wewe unajifanya kumng'ang'ania. Unamng'ang'ania wewe yule, wewe ndio ulienda leba kusukuma ukuta. Wewe ndio ulienda.
Stop. Kula nyekundu hiyo. Sikia, kwanza umekuja kwenye nyumba yangu, umekuja kwenye hekalu la Chita. Kwa unatakiwa uwe na heshima na taazima, lakini ninachokiona kwako wewe una heshima, umekuja hapa unaninyekenya, unaninyekenya. Sasa nakwambiaje? Naona kabisa uko kisani, na kama uko kisani na mimi niko tayari kivyo vyote, lolote fresh tu.
Awe, kunjani man. Kwani unitakaje? Nimekuja hapa kumchukua yule mtoto. Sawa, sio hatushatangaza matangazo ya vifo. Wewe unamng'ang'ania mtoto kitu gani? Wa kwako? Nisikize nikwambie baba, yule ndo piskali wa familia. Upo? Unatuona sisi tulivyo. Sura zetu na zote zilivyokomaa, yani yeye ndo piskali ya familia iliyobaki. Kwa taratibu ukija taratibu tunamtaka mtoto wetu. Unamng'ang'ania wa kwako yule. Kwanza sheria gani ya Kitanzania imesema kwamba mtoto wa kike mdogo kama yule akakae na baba kama wewe mlevi? Unataka kumfundisha nini mtoto? Ukaaba. Unataka kumfundisha ukaaba au unataka kauze baa ashikwe?
Sasa nasemaje? Mimi nakuona kwa sababu umekuja kivita, fresh haina noma hapo fresh. Sasa nataka kukwambia hivi, kama lolote nalio, wewe mnataka mtoto, mtoto mlimuacha, mimi yule kima chake yule kima yule, mimi ndo nikamchukua nikampa mtoto akazaa. Sasa kama unataka mtoto, mchukue huyo hapa, uondoke naye.
Unanitisha? Ah, hujanijuaga vizuri nakuuliza. Kwani wewe unatakaje? Unatakaje? Hivi kwa hali hiyo unakopo unaweza kulea mtoto wewe? Wewe mwenyewe hapo ulipo unahitaji kulelewa. Ukamchukua mtoto mwenzio mdogo kama vile uanze kumlea sasa nakwambiaje? Tunaenda dawati, tunaenda serikali za mitaa, tunaenda kila ngazi ya sheria. Lazima mtoto tumpate. Hatuwezi sisi kumwacha mtoto akalelewa na mlevi kama wewe. Mlevi mbwa, mbele haupo, nyuma haupo. Mtoto unatoa nakwambia. Yaani wewe mtoto, yaani mwaka huu wewe hujanijua vizuri wewe. Alafu sasa kama hujui, mimi ndio yule wewe zombi. Haujui. Yaani mwaka huu lazima mtoto tumpate wewe.
Okay, na mimi ndo yoyo ndo mimi Bakhresa. Ha! Hapatikani mtu hapa. Joto, habari ndo hiyo. Tenenene gengenge, tenenene gengenge. Ya kwako tu, ya kwako tu, ya kwangu nataka nini? Ya kwako tu, ya kwako tu, ya kwangu nataka nini? Unajua mimi nimeona hii vita ni kubwa, ni nzito, sawa? Kwa sababu mimi nimewaacha nena mambo yao, lakini naona wananifuatilia, wananiganda. Kwa nini wanigande? Leo binti yangu, leo mama yako kaja kaongea, haikutosha. Kamwita mamako mkubwa kaja kabwata, uelewa, haikutosha. Bado makelele wengi wanatishia polisi, mara dawati, mara serikali ya mtaa. Sasa mwanangu, mimi naona kama hii vita ishakuwa nzito.
Ishakuwa nzito, ishakuwa kali, siiwezi. Nikuulize wewe swali. Wataka kwenda kwa mamako?
Mimi sitaki kwenda kwa mama, mama hajanilia, nataka nibaki na wewe.
Wewe imeingia hiyo. Imechoma. Wewe Majuma, tamani majirani ungekuwepo wakusikia binti yangu kauli waliosema, ningekuwa na amani. Kwa sababu wamezidi kunifuatilia. Hamna yoyote hapa. Natamani Majuma angekusikia wewe, ningekuwa na faraja. My daughter. We. Akasa ni pape. Okay. Kwa sababu umezungumza wenyewe. Babako nimekusikia namna unavyonipenda kwa sababu mimi nachoweza kusema hapa akungoi mtu. Sema aning'oi mtu.
Aning'oe mtu.
Aning'oi mtu.
Aning'oe mtu.
Hapa wote tunaishi wote mwanzo mwisho. Nipe hiyo. Asante. Tuko wote hapa. Binti yangu wewe mwenyewe. Wewe ulinizaa wewe ukanikataa. Sasa iweje unaona mimi nafaa? Wewe ulinizaa wewe ukanikataa. Sasa iweje?
Oti. Hivi kwa nini unakuwa mzito sana kila ninapokuambia nataka kuja kwako?
Si ndo sasa hivi si ndo pale geto kuna mshikaji amekuja. Sasa si ndo mimi sitaki uje pale ndo kwa sababu si ndo itakuwa sifa mbaya. Wewe vumilia tu. Alafu mbona si ndo unakuwa king'ang'anizi hivyo?
Sio king'ang'anizi Oti. Kumbuka mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Wewe fikiria mwezi mzima hatujagusana. Unafikiri mimi naishije?
Si ndo kumbe wewe fala eh? Si ndo mwezi mzima unalalamika mwezi mmoja tu rafiki yangu. Sasa si ndo kuna wenzako wanakaa mwaka mzima. Alafu wewe si ndo sio mvumilivu eh?
Hapana bwana. Mimi nimechoka kuishi kwenye mahusiano kama hivi. Mahusiano yetu hayaishi changamoto, hayaishi misukosuko. Kwa nini lakini?
Si ndo sikia wewe vumilia tu. Alafu sasa hivi si ndo kichwa changu si ndo kina mambo mengi sana. Sawa. Kwa hiyo wewe vumilia tu, wewe nitafute mwezi ujao.
Oti.
Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza we, jua hilo pya ndipo nilipata habari magari mawili yamegongana. Oh. Ah. Solo Senga alikuwa anaimba nyimbo ya kwenda shule. Siku watu hawaimbi.
Shikamoo.
Maba
Gumsani yupo?
wema,
Kwema.
wewe unataka kumsali wa nini wewe?
Mwanangu, mimi nilikuwa nakuona wewe mlevi. Kumbe wanao wana akili sana. Gumsani ana akili sana. Kwa maneno aliyoniambia, mimi nilikuwa sipendi shule, lakini sasa hivi napenda shule. Kwa hiyo sasa hivi mimi sitaki tena kuwa changudoa. Nataka kuwa dokta. Na hapa unavyoniona nimetoka shule.
Bwana. Wewe hebu nieleze. Ni kitu gani ambacho mwanangu Gumsani? Kwa sababu ulikuwa unasema ukaona mimi mlevi, ukaona labda mimi hapa siko sawa. Lakini nachokueleza niko sawa. Very clever. Kwa wewe Gumsani alikuwa anakuambia maneno gani?
Sio kazi yako. Gumsani huko.
Okay. Mimi niko proud na my son. Kama umesema wewe mwenyewe kwamba yule mwanangu umemwona binadamu mtu, basi wacha nikuitie Gumsan, my son. I'm proud of him. Gumsan! Gumsan!
Njoo my son. Ah, wafahamu binti?
Huyu si ndo hataki shule.
Sasa hivi naitaka.
Okay. Wacha niwape nafasi. Asiyependa shule hipiga kabisa, barua ikija waitembeza kutwa. Odi. Ase, odi.
Nani?
Yoyo, jeshi hapa. Ah, bila kuchelewesha muda. Sasa mimi sijaja kishari. Yaani leo nimekuja kiupendo kabisa, moyo wangu wa dhati juu yenu. Nawapenda kwa masafa. Okay, nimekuja kukwambia kitu kimoja tu. Sawa. Kitu chenyewe nimekaa na binti yenu. Binti yenu amesema hivi, kasa ni papel. Binti yenu alichosema ni kwamba yeye hawataki tena nyinyi, hataki familia ya baba yake, anataka abaki na baba. Hilo tu, naweza nikaenda.
Away. Kunjani man. Hivi wewe una akili timamu wewe? Eh? Yaani kwa mfano likipigwa parapanda hapa la watu ambao hawana akili timamu, wewe unakaa mbele na kibendera juu chekundu. Kwa hiyo umekunywa vipombe pombe vyako huko, ukaamua kuyasuka suka madili, uje hapa mimi kunidanganya kunguru mimi, kuja kunidanganya. Yaani kwamba nikupe basi mfano. Umenunua maandazi yako matano uko nyumbani wewe na mwanao, ukampani matatu, wewe ukala mawili, alafu yote yakaisha, ndio unachoniambia mimi hapa. Aya, mimi nilikuwepo wakati mnagawana maandazi. Kwa hiyo wewe ulikokuwa na wewe mtoto unapanga mimi nilikuwepo. Kwanza hata uko mahakamani hizo sheria hazipelekwi hivyo. Angekuja mtoto hapa, wewe hapo ndo aulizwe, tusikie wote tukiwepo hapa kwa masikio yote mawili. Unakuja tu wewe na pombe zako unieleze hivyo tukienda kuelewa. Eh? Kwanza alokuelekeza wewe kuja hapa kwetu ni nani? Nani alokuambia uje hapa? Sisi hapa tuna allergy na watu walevi. Yaani usije ukaja kujikuta ukagondoka miguu hapa siku ukajiuliza nini this where, ni kwa sababu wewe ni mlevi. Mizimu ya kwetu haitaki watu walevi. Usichachamalishe unywele ambao umesukwa hapa.
Okay, sawa. Hilo la mizimu nililiona. Nililiona tangu nakuja nyumbani maluelue hapa. Vitu nataka nianguke, kumbe kweli kuna vitu. Okay, asante. Hilo nimelielewa. Sasa ile tunataka kusema ni kitu kimoja. Kwa sababu mimi mwenyewe nilimwambia binti yangu, niliongea nikamweleza haya unayosema Saidi Mungu ila sio binadamu. Na wale ndugu zako ninavyowaona nikienda kuambia hawatakubali, na mimi nikamkumbuka yule nilijua mtasema, semeni, si wakatazi kusema, midomo hapa Mwenyezi.
Wewe taratibu. Umeona? Ah, unaona? Sina kucha. Yaani kucha za kukukuna mtu kama wewe sina samani. Kwa hiyo baba ukija uje taratibu. Upo? Naomba unyanyue miguu yako uende. Maana unavyoviongea hapa vinaingilia huku vinatokea huku. Siwezi kukuelewa. Kwanza hapa kwetu sisi tuna allergy na watu walevi. Aya, nyanyua sepa.
Unajua mimi hapa nilikuja kwa amani, kuja kwa amani kabisa, lakini nikikutazama, nikitoa macho namna hii, naona ndani yako kuna shari. Sasa nasemaje?
Kama unataka shari fresh, au mimi niko chochote. Alafu nikueleze, yaani mimi kwa mwanamke nikueleze kitu kimoja.
Sasa
Nimepiga wanawake kama nyinyi 60 kwa mara moja.
kwamba ndo unataka kufanya nini sasa?
Wewe unasemaje?
Yaani kwamba ndo unataka kufanya nini?
Okay.
Unataka kufanya nini nakuuliza?
Mambo ya silaha na mimi tofauti.
Nitakutwisha hii. Aya, jiachie. Jiachie.
Sawa. Wewe unanitisha mimi, wewe unanitisha wewe, unanitisha mimi.
Oya babu jiachie, nataka kelele hapa.
Sawa.
Hii muone.
Sawa. Sawa, tunaelea kwenu. Unanitisha mimi kisu. Wewe unashikia mimi kisu wewe.
Hichi kisu.
Okay.
Aya sepa.
Sawa. Majirani, anashikia kisu. Mtoto wako wewe, binti yako wewe, unashikia kisu. Okay.
Muone. Yaani wewe umekuja kunitisha?
Unanitishia kisu wewe. Mwanangu unanitishia kisu. Asante. Unanitishia kisu mwanangu mwenyewe.
We baba.
Okay.
Nenda kwenu.
Asante.
Na huku ukijaribu kurudi tena siku nyingine. He. Yaani ndio maana Uzoima akili zake kama zimechange. Yaani ni kwa sababu ya hivi. Yaani sasa hivi damu ya Uzoima na huyu zimeshabiana kabisa. Kuja kuharibiana siku hapa. Mimi mwenzako sio mpaka ninywe pombe mwenzio. Nichanganya mpaka nikatia ndala zangu.
Bwana moja mwenye shamba alipanda kazi, akachimba chimba chimba akapata basi. Hii bahati ya mtu mwenye shamba akalima lima aka oho.
Kaka.
Baba.
Mama toka zako bustanini sasa hivi.
Kama unavyojua niko zangu kidogo hapa na biashara zangu za mboga mboga hizi, nilime niuze tulipata kitu. Kwa kilimo ndio uti wa mgongo.
Sasa kakaangu, mimi hapa sijaja hata na mengi.
Ndio.
Nimekuja na swala langu dogo tu la huyu mtoto wako huyu wa kike huyu uliye naye nyumbani.
Ndio.
Nilikuwa nakwambiaje kakaangu kuhusu huyo mtoto, tatizo tayari lishaanza kuwa kubwa. Hapa Kunguru na yule ndugu yake yule Huzaima yule wameenda kushtaki polisi, na kama unavyojua kesi ikishafika kituoni tayari hiyo ni kubwa.
Nisikilize. Ulichokiongea hapo mimi sijakuelewa na kuona kama hauko sawa kwenye akili yako, kwa sababu wewe unaonekana kabisa uelewa umeungana nao, si ndio? Sasa nikwambie kitu, waende polisi, waende serikali ya mtaa, waende kokote, tutakutana mahakamani. Casa de Papel, siogopi chochote. Kama wao wataamua kwenda polisi, kwenda kokote, haina shida. Mimi niko tayari kwa chochote kile. Sasa
Yaani haki ya Mungu. Bora Mungu akunyime pesa na sio akili. Ungenisikiliza kwanza ujue ninachotaka kukwambia ni kitu gani. Na ninachotaka kukwambia ni kitu hiki kimoja. Yule mtoto ni wa kike na ni mdogo bado. Kwa kweli kumlea na hizo pombe zako, unaonaje ukiwaachia tu wakamlee, akija kwa mkubwa atarudi, na unavyojua damu haipotei. Yule mtoto ni wa kwako tu, atakuja siku moja, waachie wakalee.
hivyo wewe, kwa nini alikwambia huyo mtoto wa kike ni lazima alelewe na mwanamke? Wao nisikia hapo. Sasa nikikutazama, nikitoa macho namna hii na kuona kabisa wewe sio ndugu yangu, kwa sababu mimi ngozi yangu ni Mr. Chocolate Flavor. Kwa hiyo nikikutazama, nikitoa macho namna hii, Naona hapo tulipigwa hapa. Mama yangu alijishangaa. Wewe unakaa kabisa ndugu yako Idi Amin dada. Kwa wewe weusi. Sasa nisikize kitu kimoja. Mimi niko tayari kwa chochote kile. Niko tayari na wala siogopi. Mimi niko ready, wataka kufanya chochote basi wakufanye.
Sawa. Nilikuja kwako hapa kistaarabu kuongea naye kama ndugu yangu, kukushauri, ila naona hushauriki. Sasa nitakapokuta jambo lolote baada ya wao kwenda kituoni, usinishirikishe na usiniambie chochote. Umeshasema mimi sio ndugu yako, yameishia hapa. Na usinijue, na baki na pombe zako nitakufikisha wapi vile.
I'm ready for everything. Everything. Everything I'm ready. Nafikiri mimi naogopa chochote. Mimi siogopi chochote nakwambia. Hapo Cheusi Makala wewe, hebu iangalie vizuri. Cheusi Makala, ubadili mwendo wako Makala, Makala, fanya mambo yako Cheusi Makala. Oh, Cheusi Makala, ubadili mambo yako Makala, Makala, fanya mambo yako Cheusi Makala. Yo yo yo, Cheusi Makala, fanya mambo yako Cheusi Makala, fanya mambo yako Makala, Makala, oh, fanya mambo yako Cheusi Makala, fanya mambo yako.
Fa. Si ndo mimi nadhani si ndo hakuna kosa ambalo haliwezi kusameheka, si ndio? Si ndo hili ilikuwa kama emergency tu, na si ndo yule mwanamke mimi mbona ndo nishaachana naye. Kwa hiyo mimi si ndo nimekuja tuzungumze tu nisamehe yaishe, si ndo? Alafu ile si ndo ilikuwa tamaa tu, mimi nimeshaachana naye, si ndo? Alafu ile kitu kidogo tu si ndo unataka iwe kosa kubwa, si ndo sasa hivi mpaka unakuwa na yule mlevi wa nini sasa? Yule mlevi si ndo anakupa kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakikosa kwangu?
Wewe. Yule sio mlevi, sawa? Ana akili zake timamu. Wewe na yeye ndo mwenye akili timamu. Alafu pia anajifunza kwake maisha, sio kama wewe. Kwako nilijifunza mapenzi lakini pia nikayakosa. Kwa hiyo ndo mwanaume sahihi wa kuwa na mimi, sio wewe. Ana akili timamu, usimuite mlevi. Wewe si umeona yule ndo wa maana? Sawa, mfuate yule. Mfuate yule ndo mwenye maana, na kuanzia leo kile chumba utalipa wewe mwenyewe, sawa? Kwa sababu unaona mimi kama sina maana na yaani nahangaika pale shule nafundisha watoto nakula vumbi la chaki, lakini hata huruma kidogo tu na mimi hauna. Kwa naomba uniache na maisha yangu, tusijuane.
Fa si ndo tuyamalize tu haya bwana, yaishe.
Umemalize na nani?
Fa sasa si ndo nimekwambia kistaarabu, si ndo hatujaelewana, si ndio? Sasa si ndo utajua sasa mimi ndo nani. Sasa si ndo nitafanya kitu wewe, si ndo lazima utarudi tu.
Sikia wewe. Dua
Najuta mpaka nilionipata mimi, nilikuwa mpenzi wangu wa Proso, aliniahidi nitafunga naye ndoa, shopping inafanyika Dubai, karibuni mnaenda Kanada. Sasa ni miezi 6 simuoni. Oh. Oh. Okay.
Chita. Mbona unacheka sana hivyo?
Ah. Nikikutazama nikitoa macho namna hii, Nakuona unacheza na mapenzi kwa masafa.
Mapenzi yanakutesa, lakini sio kesi, kwa sababu hayo unayokutana nayo wewe na mimi nilikutana nayo. Najua mapenzi yanavyokutesa, ila mimi nimenyoosha Kiswahili. Mapenzi yamenitoa ushamba kwa wasava. Sawa, ila ndio maana mimi sasa hivi nimeamua kulewa. Mniache nilewe tu, niache nilewe na stress. Nimeachwa na demu wako na stress. Achona kuambia nafaa, achana na mapenzi. Mapenzi yanatesa. Kama ni mapenzi yanakutatiza, kulala siwezi, usingizi sipati, chakula chenyewe nakiona sumu. Kama ni mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, usingizi sipati, na chakula una sumu. Kama ni mapenzi. Okay. Nachoweza kusema sikuwa na hiana wala roho mbaya. Nimekubali wito na umenileta sehemu pambe kabisa, sehemu iliyotulia yenye utulivu ndani yake na utulivu. Okay, nakusikiliza useme shida yako.
Nilikuwa namuomba Gumsani nikakae naye hata wiki 3 tu.
Hey, wewe jamani, wewe uogopi eh? Hivi una akili gani wewe? Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukielewi kwa sasa, kitu ambacho wewe unafikiri labda mimi nimekisahau. Mimi sijasahau, na mimi siwezi kuisahau ile siku. Yaani ile siku inaniumiza mpaka kesho. Sasa nakwambiaje, kwa ulichokifanya pale mimi kiliniumiza. Nikasema hii wanawake mnalomba, nikaweka kisasi. Kasema hiki ni kisasi, sitaweza tena kukusamehe wala kufanya chochote.
Nimeomba, sio kwamba namchukua moja kwa moja. Naenda nakaa naye wiki 3 tu namrudisha. Kwani na mimi pia nimemiss kukaa na mwanangu.
Mimi jamani, binadamu wapoje eh? Binadamu wa rangi gani?
Hivi Mungu, huyu mwanamke ulimuumbaje huyu mwanamke huyu? Kuna kitu uwekea kwenye kichwa chake kwa sababu naona kabisa kwenye akili yao wanawake kuna kitu. Kuna wakati kwenye akili yao kunakuwa kuna funza. Anazungumza kwa sio yeye, anakuwa funza, ndo wewe ulivyokuwa. Au kuna wakati kwenye akili yao ndo unakuwa ule ubongo wa kawaida, ndo sasa hivi ulivyo. Lakini baada ya muda mchache tu funza watarudi. Lakini kwa sababu Mungu ndo alipowaumba nyinyi, akasema kuweni makini nao hawa wanawake. Sina neno. Mimi niseme sina neno, sina tatizo na wewe. Kimoyo wangu safi na mkunjufu. Nitakuletea mtoto wako mpaka nyumbani kwako. Sasa hilo nitalifanya, wala sina shida. Lakini mind you, I said mind you, kwa msisitizo, mind you. Wanaelewa? Na kutazama hapo namna hii. Mtoto akirudi nyumbani, yaani ile amerudi analia, huruma, anatia huruma. Akirudi kwangu kwa baba yake, sahau tena kukutana naye, sahau kabisa, atakuwa amerudi katika ufalme wake. Alafu umeelewa? Unaweza ukaenda ukaniacha mwenyewe.
Mimi nashukuru kwa kunikubalia. Sawa, tu naomba nikuage basi.
Hey, hey, jamani, nini hiki? Hii. Okay, sababu umenipiga, umenishika hapo, uliponishika hapo umenipiga shot kweli kweli. Sababu. Safi, unaweza ukaenda. Jamani, sio ndio bora unipitie mbele hii. Wewe usitaki hilo. Hamna lolote. Mimi naona kama umevaa kanzu tu, hamna cha ajabu chochote. Mweupe pe. Mtizame kwa. Hilo amerudi analia, huruma, anatia huruma. Huruma. Amerudi analia, mimi nifanyeje? Si aliondoka akaniacha mwenyewe. Na wanangu avulana arudi. Asante. Amerudi analia, huruma, anatia huruma, pia huruma, anatia huruma. Amerudi analia, nifanyeje? Si aliniacha mwenyewe na mtoto wangu. Ndiye. Jamani. Yeah, ama brother. Jamani. Wanangu, una shida gani? Mbona nimeandalia chakula pale mmekiacha?
Juzi tumekula gari, jana tumekula gari, leo tena ugali? Hapana, leo tunataka wali.
Baba, siku zote tu kula ugali, hatutaki ugali. Sijui tufanyeje ila hatutaki ugali.
Akasa di papel. Okay. Haina shida, lakini wanangu mnachofanya mnakosea. Mnakosea kwa sababu huwa kula ugali lazima uangalie umekula ugali na nini. Sawa, ni mnakasema ugali, lakini inategemea. Juu tulikula ugali, inategemea ugali na nini. Sawa. Jana ugali inategemea ugali na nini? Na leo ugali inategemea ule ugali na nini. Lakini wasiwezi. Sawa, mimi najua la kufanya. Si mmelinga hapo, mmeleta mideko kidogo sio, kwa sababu najua mimi sina ujanja kwenu. Na mimi nikiwatazama, nikitoa macho namna hii, naona kuna kitu mnahitaji. Haina shida, wanangu. Mnakataa ugali, mnakataa ugali, mnakataa ugali, mnakataa ugali, mnakataa ugali, ampeni ni ugali, mnakataa ugali na kanyama kakuchoma. Nimekalesu vizuri mpaka kama neno. Ha! Mnanishangaza. Okay, nitawaza na mimi nitawashangaza. Okay. Twendeni restaurant mkapate chochote. Okay.
Baba tilie, unijalie, mara toto ananja wataniua. We baba tilie. Asante. We baba. Hatari. We. Koma sawa. Okay. Ama vijiko. Toa kwa masuala kula na mikono wachalembwa. Toa na mkono wapi? Okay, kijiko hiki. Asante. Barikiwa. Okay. Sasa kama unaanza kula, lazima tuanze maombi. Na Mungu anaipokea dua ya mtu akiwa katika hali yoyote ile. Ile ile aipokea. Okay, fumba macho. Amen. Okay? Haya. Chap chap, tuanze kula. Sababu nimeweka chakula ugali umeona oh nini? Mambo mengi. Kwa mule jamani. Wapi tai? Haya. Tule. Mapenzi niliyokuwa nayo kwenu ni mazito. Hakuna mwanaume yote ananishinda. Mimi ndo baba wa kwanza kwenye mapenzi bora kwa Arabu. Wewe vipi wewe? Wewe mbona utafuni? Binadamu aina gani wewe? Samahani, samahani. Wewe uzo. Naomba samahani. Maana ishakuwa vita hii. Wewe ni kama huyu mdogo. Hebu toa mkono. Shika ukata mkono wenyewe hapo. Mimi nimezaa nini mimi? Haya, shika. Au una damu ya ibilisi wewe? Huyu mtoto wa kike mjali, mpende, ni bora wewe usile, lakini huyu wale. Sawa my son? Umenielewa?
Sasa nitampenda, nitamjali.
Wala sura yake. Jamani. Hatari. Wewe nini wewe? Koma sava. Mbona babaya? Yes. Asante. Baba ntilie. Unijazie. Mara lolola wala kaushi. We baba ntilie. Nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, eti ametaka kurudiana nami Bushoke. Nimepata barua kutoka kwa mpenzi Bushoke alikuwa anaimba, haki ya Mungu, sauti imenyoka kama moja, imenyoka kama rula. Asante, asante. Nimepata barua kutoka kwa mpenzi yule yule anaotesa moyo wako Bushoke.
Shikamoo baba.
Baba, vipi leo begi? Mbona hivyo? Hebu kaa hapo, hebu kaa.
Yaani kule maisha yamenishinda kabisa. Yaani saa zingine kule mama analala nje, mimi ananiacha nilale chumbani peke yangu. Saa zingine ananiacha mimi nakaa na njaa. Saa zingine hapiki kabisa. Alafu siku zingine analeta wanaume kule chumbani, alafu mimi ananilaza chini.
Jamani, Mungu uliyeniumba mimi ukanitunza, unasikia huyo kijana wako natamani angekuwepo mwanamke ili ajue, lakini labda Mungu wewe peke yako ndio unayejua siri hii. Mwanamke roho mbaya sana, lakini nikwambie kitu wangu, wanawake ndipo walipo. So wewe mwenyewe jifunze kitu uelewe, wala usimchukie mama yako, wala mchukulie tu kakosea bahati mbaya, lakini kwa sababu umerudi, acha tamalizana naye, sawa? Wewe bwana, sisi tutaendelea kuishi, tutawalea, utakuwa kidume. My son, good son. Sawa?
Mimi lakini sitaki kuondoka, nataka kubaki hapa hapa, mtu yoyote asinitoe. Hata kama mama yangu akija asinichukue, nabaki hapa hapa.
Asante, asante, thank you, jua hilo. Asante mwanangu, niweze kusema Umenitoa kimasomaso, umeniheshimisha, umenifanya nijikute binadamu na baba. Baba, mama. Asante. Sasa nakwambia mwanangu, sipendi dharau, manyanyaso, dharau, masimango, dharau. Bora ukalitaka kwenye amani kuliko walinyama vita. Ulikuwa kwenye vita mwanangu, ila hujui tu kama yeye ni vita. Nenda lala kabadilishe nguo uoge upate chochote. Chap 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 chap. Sipendi dharau, manyanyaso, dharau. Bora ukalitaka kwenye amani kuliko walinyama vitani. Sipendi dharau, manyanyaso, dharau. Bora mwanangu bakiwa huo kwenye dagaa. Wanapita kama vitatu na kwa tumeshiba. Kule vitani yule Vietnam ndo lamu. Sipendi dharau. Asante.
Kaka, mimi nimekuja hapa nina shida.
Una shida gani?
Hapa mimi kichwa changu kimevurugika, hata sijui nifanyeje. Mimi mdogo wako ni mjamzito.
Wewe uogopi? Ha! Jamani, huu nani huyu? Hii naongea nini jamani? Unani mbele yangu? Bwana wewe. Huu kasema nini? Oh, sawa. Nahisi kuna kitu kuliko kichwani mwangu. Sija kusikia vizuri. Siko sawa. Hivi rudia tena. Unasemaje?
Mimi mjamzito.
Hey! Wewe. Jamani, mwanangu wangu nikafikiria hapa ni shetani. Hivi una akili wewe? Yaani inakuwaje mpaka umekubali eti mwanaume akakupachika ujauzito? Yaani umekuwaje? Unajielewa kweli wewe? Wewe jitambua wewe. Hii mbona wenzako wana mbinu nyingi za kufanya ili wapate ujauzito? Utakubali ujanja ujanja wanatumia vidawa, wanatumia vipitu, sijui vinini, wanatumia ili kujikinga. Wewe umerudisha mpaka chombo kikaingia ndani ya tumbo. Wewe mjinga, wewe mwendawazimu kabisa wewe. Yaani alikuwa na mtu mweusi huyu, ni yake Idi Amin huyu. Shida. Basi akili yake ni nyeusi. Ah, kwa sava. Okay. Nieleze. Nani mwenye huo ujauzito?
Ni mkaka fulani tu hivi yupo anaitwa Oti.
Oti. Sifahamu atakuwa mpumbavu tu. Kasemaje kuhusiana na ujauzito?
Mimi nilimwambia ameikataa.
What?
Kaikataa.
Uogopi? Ha! Jamani. Ah! Sawa. Basi mimi nitajua nini la kufanya. Atanielewa kwamba mimi jeshi, atanielewa. Luteni kanali kabisa. Naenda kuifanya hiyo kazi. Mimi ndio baba na ndio mama. Ataelewa kwa wewe pia umelelewa. Alikaeka chombo hapo akataa kizembe. Wewe atanijua. Mimi nachoenda kufanya mdogo wangu, naenda kuweka historia. Au atajua kabisa kuwa China